Haleluya. Wamama wengi tukiona tunahangaika kipindi cha mimba, tunawazaga kulogwa. Nitakuwa nimelogwa, nitakuwa nimeangaliwa vibaya. Saa nyingine haujalogwa, ila kilichokuwa ndani yako kina nguvu, kina kusudi kubwa, kwa hiyo kinahitaji kutoka ili kitimize kusudi la Mungu. Ukiona hali kama hiyo, rudi magotini umuulize Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Rebeka akarudi akamuuliza Mungu. Wakati anamuuliza Mungu, Mungu akamwambia, umebeba mataifa makubwa mawili ndani yako. Akaanza kumpa maelekezo, akamwambia mkubwa atamtumikia mdogo. Sikiliza hii point. Mungu anamwambia Rebeka, mkubwa atamtumikia mdogo. Mama akanoti, mama akaweka, akajua kwa vyovyote Kulwa hata kuja kuwa mkubwa, atakayekuwa kuja na ukuu ni huyu mdogo. Kwa hiyo lazima nijue vyovyote makuzi hawa watoto, Doto ana mamlaka juu ya hii dunia, maana Mungu ameshaniambia. Unakuja kanisani, haleluya, unakuja kanisani, unaingia ibadani, amini mtumishi wa Mungu anakutabiria, anakwambia naona tumboni mwako una mtoto, huyu mtoto atakuwa 1 2 3. Ngoja nikwambie mama, sio muda wewe kufurahia ule unabii, ni muda ya wewe kukamata ule unabii na kuanza kuutendea kazi. Kama umeambiwa atakuwa mtu mkubwa, anza kutunza huyo mtoto ili halisi huo ukuu ambao mbingu imeruhusu. Haleluya.
Amen.
Mara nyingi tukija kanisani tukitabiriwa, sijui kama unaandikaga unabii wako, sijui kama unaukamata, sijui kama unaushikilia. Rebeka hakukaa hivi hivi, akajua mimi nina mapacha, Doto ndiye mwenye mamlaka, Doto ndiye mwenye ukuu, Doto ndiye mwenye kusudi la Mungu. Vyovyote itakavyokuwa, lazima nilitunze kusudi la Mungu.